Kila mtu ako na design yake ya kuvaa na tuheshimu mavazi ya wenzetu. I do respect yours, respect mine. Hey guys, a good day. Always, unajua most of the time hata siku ikuwe mbaya ikuwe mzuri, utapata bado tumebaki tu kusema siku ni mzuri. So at least today tunajaribu, tunataka tukue real. On my side siwezi sema siku ni mzuri. Okay, siku inaweza kuwa mzuri lakini vitu ndio zinakuwa mbaya. So people, it's your boy again, yes, I'm Greg. As I normally say, as I normally tell you my guys, sisi bado tunapiga shughuli. Shughuli ni siku zote. So leo man, leo tuko, as you can see, tuko environment place imechill. Unajua sometimes ni poa ni unaenda place imetulia so that ukifanya kitu ikuwe kitu very interesting, pia nyinyi at least mubambike, si ati uko tu hapo una chill na hiyo shit na haubambiki nayo. So kuna boys wangu hapa pia, maybe pia yeye atuambie siku yake iko aje, nini na nini. Though mimi on my side siku si mbaya, but sasa thoughts. Okay, like today kitu nataka kuambia, at least nataka muichukulie maanani, muone ni kitu ina make sense. Mna get majamaa, muichukulie maanani, muone ni kitu ina make sense. Just listen to our story and the end of the story, just comment down there your opinion. Nataka tu nijue opinion yako na story yetu zinaendana aje.
Hiyo ni hapa hivi Mr. Doz mwenyewe. Leo nadai tubanje ma 1 2 3 at least zenye zitatuweka mbele wote. Alafu pia thinking yetu, kufikiria kwetu itakuwa na tutaanza kufikiria different. Hivyo majamaa, cha sasa Sammy wapeleke na rada.
So guys, as I can say, ni mwaka mzuri on my side, mwaka imekuwa fiti. Ukiona hivi, ukiniona hivi mimi I'm a cool person, mtu mwenye sipendi shida mingi, sipendi like a lot of troubles. You know guys, kuna sometimes kuna stages lazima tu uprotect yourself. I don't think kuna mtu mwingine atatoka huko nje hakuja akuprotect. No, you just have to protect yourself. So the thing ni not just because nimechill tu hapa hivi nimenyamaza, siendi mtu uchokozi nini na nini, ationi na nini. Mnaget? Majamaa, you people, you are talking a lot. And by the way, to be honest or to be real, mnaongea bullshit. So I'll just go straight to my point. I'm going straight to my point whereby, okay, like ni kitu, hii ni kitu imenihunt na imekuwa ikinihunt. Okay, pia mimi, okay, like I can't blame you na siwezi blame nyinyi wote. Kuna wenye naweza blame na kuna wenye siwezi blame. Na mtu naweza blame maybe ni mtoto mdogo, lakini kama wewe ni mtu mkubwa umefika kama hii age yangu ama hii age yetu, mazee, me I'm gonna blame you for this. In this world mazee, tunaishi, okay, tunaishi kwa hii dunia na kila mtu kuna design yake yenye anaishi. Kuna watu wameamua kuishi humble life, kuna watu wenye wameamua kuishi rough life, kuna wengine wanajifanya ni wapole na si wapole, wengine wanaonekana ni warafu na si warafu. Okay, tukikuja wengine wanaonekana warafu na si warafu. Okay, there is my place. Hapo hivyo ndio mnaweza niweka sasa. Hiyo ndio place yangu. Mimi, you can judge me the way you want, you can see me the way you want, but when it comes to reality, I'm not who you think am I. I'm different. I'm totally different and I'm not who you think am I. So I'm going straight to the point whereby, guys, why most of you people mnapenda kucharge watu kulingana na their appearance, kulingana na venye wanavaa, kulingana na how they look like. You know, mimi shughuli yenye nafanya inafanya nikae design yenye niko, the way am I.
You can see my nywele here iko na dye, sijui ni color gani hapo hivyo. Unaweza ona kofia ndio hii nimeipiga design sijui ya nyuma. My friend, I'm an artist. I have to do this to market my stuff. I'm just like you mwenye unafanya shughuli zako huko nje as a pastor. Mwenye unaenda church kama umepiga suti, umepiga tai, unataka watu wajue wewe ni pastor, uheshimiwe. The same same uta respect your pastor mazee. Respect me with my outfit. Just respect me with my outfit and I'm gonna appreciate for that. Mna get? Okay, before I talk a lot, at least let my nigga here talk so that tusiongee mingi sana.
So iko hivi majamaa, unaweza kuwa maybe we ni lawyer, maybe we ni msee wa church, unacheki? We ni yani wazazi wako nini wamekuzoesha vitu zingine. Ukiona msee amepiga ati sijui kwanza nywele manze. Nywele si lazima tunyoe nywele wote. Wewe unaweza nyoa yako, mimi yangu iko tu sawa hivi vile ni. Tena nywele yangu isifanye uone mimi ni msee mbaya ama vile napigia nini nini maragged, sijui navaa aje nasema msee anakaa sijui maybe mwizi, unacheki? Haikuangi hivyo. Tunaweza fikiria tofauti at the same time na tupigie bado look tofauti. Maybe unaweza nicheki vile unanicheki tu hivyo ni nini, hata uniogope ufanye nini. Ati siku hizi kuna kitu inasemekananga na unapata msee mbigi tu anakuambia we bana boy, sijui ufanye nini, acha kuvaa sijui hivi,
Sijui huwezi ingia mahali hivi.
huwezi ingia mahali hivi. Naweza ingia tu mahali vile vile niko.
Vile huko inalingana tu ni nini unafanya.
Alafu tena design ndajirepresent na design ndajibonga. Unacheki? So tuache kujudge wasee na vitu mingi mingi za ufala.
Vitu zenye hakuna, vitu zenye hazi make sense
Karibia msee, sikizia msee, jua msee anakaa aje. Si unaweza judge tu.
before uanze kumcharge. Okay, so guys, the thing ni what I'm saying is that mimi ushaniona already, ushanicharge venye unataka hivyo. Iko sawa, iko fiti. Iko fiti, wewe ni judge venye unataka hivyo. You can talk what you want. Okay, I'm talking this in pain. Yeah, naongea this shit in pain. I'm going through a lot like right now, and I'm not even okay as I'm talking right now. So mimi guys, I just wanted to ask you just a simple question and a smart question. You know, you have to be smart before you start talking, quarreling, like kutusi nini na nini. Be smart so that pia wewe unaweza kuwa respected. So mimi nikisimama hivi, okay, you can just look at me the way am I. Okay, you can have a look. Mimi ndio huyo nimepiga belt yangu, mimi ndio nimepiga viatu zangu, nimepiga bag yangu, ndio hii ngepa yangu mimi nimepiga. So guys, ndio hii yangu mimi bado nimepiga. So mimi nauliza tu swali rahisi. Mimi the way I'm looking, siwezi enda mahali nijiintroduce. Siwezi enda mahali niseme mimi ni hivi na hivi na nataka hivi na hivi.
Ati mbona nisiende church tu hivi ati
Siwezi enda. So mnajaribu kusema venye nimevaa imefanya mpaka siwezi ingia mahali nienda hata kama ni kitu nipewe.
hata church hatuwezi ingia.
Okay, so the thing ama kitu nauliza, okay, nauliza aje? Is it that mimi nimevaa hivi? Ni
Sasa church yake iko hivyo manze. Sasa nafikiria hivyo. Nacheki. Msee ako fiti, msee anaweza vaa hivi ako na roho safi, msee anaweza vaa hivi ni msee wa church tu. Nacheki. So jaribu kuangalia tena vitu zingi.
Manze, kitu mimi nasema, kitu inafanya navaa venye navaa hivi. Okay, I'm telling you these people, you know, I love you so much. Juu mko hapo hivyo mnanisupport, mnafuata vitu zangu, what I'm doing. And I don't think kama ningekuwa nafanya vitu mbaya mngekuwa hapo mnanifuata. And I normally say this, if una feel like nafanya kitu mbaya, kitu inakuudhi, you are free kuniambia, hey, hapa na hapa umeenda wrong, I can change that. Hiyo nita change. Mna get? So kama unaona naenda mbaya, just tell me and I'm gonna change. So me guys, the kitu nataka niwaambie ni mimi navaa hivi juu ya shughuli nafanya, navaa hivi juu ya kazi nafanya. This is my work. I have to attract you guys so that mnaweza kuja tukue na nyinyi tupige story. And I'm glad kwa kuvaa venye navaa hivi, I'm glad kwa kila kitu yenye nafanya. I'm not stupid kwa kufanya hizi vitu zenye nafanya. Mna get? And kama utabaki hapo ukisema I can't, The way I wear, the way I look, I can't sijui siwezi enda mahali ni represent, I can't be represented sijui somewhere nini na nini. No, you are wrong, my friend. You are wrong. 100% sure you are wrong. Go sit down with your parents, with your mama, with your daddy, with your brothers and sisters. Ask them. Kila mtu ako na design yake ya kuvaa na tuheshimu mavazi ya wenzetu. I do respect yours, respect mine. Manze, mimi I can tell you, uhuni sio kitu inaweza kupea furaha ama inaweza kuwa majisifu. Na I don't think pia hata wahuni hawasikii poa kuwa wahuni. We are not ones. So guys, let's change our talk. Okay, most of the time napenda kuongelelea about myself, my life. Though siingi deep into my life, juu nikisema niingie deep into my life italeta magorogo mingi mingi, so huwezi jiingilia pia sana. So mimi guys, I won't say that ati naongelelea mavijana nini. Mimi nasema nyinyi wote tuko hapa hivi wote,
Chanuana tu.
You have to listen mazee. Hata kama wewe ni professor, hata kama wewe ni nani mazee, hata kama wewe ni nani, you just have to listen, cause I don't think kama you know like everything. Huwezi kuwa unajua kila kitu. If I'm wrong, tell me you are wrong, kijana. If I'm wrong, just face, ingia hapo hivyo comment section niambie, "Hey, uko very very wrong." And na ukiniambia niko wrong, at least unipee sababu hata moja yenye nitajua yenyewe I'm wrong. I'm wrong. So what I'm saying is that guys, hii dunia tunaishi in many ways. Tunafanya vitu kwa njia mingi, vitu mingi mingi. So the thing ni leo lazima tuseme kwa ukweli kadogo majamaa, si kwa ubaya. Mimi ni kijana wenu and I'm still young. I still need your support. So lazima pia mimi niwapee ka ukweli. Mnanipea ukweli, yes, nakubali. But sasa mimi lazima pia niwapee ka ukweli, lazima niwapee ka ukweli. Okay, mimi nawarank sana, nawapenda sana for your support. Mna support vitu zangu zinaenda fiti. So I respect you guys. So what I'm saying is that when I'm out there, unione I'm like around, don't just take me for granted. You know, you never know tomorrow. You know today, you know yesterday, but you don't know tomorrow. Hujui kesho yako inakuwaje. So the thing ni main point hapa hivi, don't take me for granted. Just don't take me for granted. Naweza enda far. Already, okay, I'm proud of myself. Already niko far. Juu mimi nilizaliwa nikiwa mtoto mdogo. Then right now I'm a big man. I can stand for myself. It means I'm already nishaenda far. So why should I lower my dignity, niseme chini chini na already niko huko juu, niko up. Hey guys, you guys, are you gonna respect me or not? Let's be tukue tu clean, tukue really, tukue clean. Yani tujue tu, hey, huyu jamaa tunampea heshima zake ama hapana. Hii dunia iko na kitu ingine pia inafaa tujue. Kuna haters na kuna lovers. I don't expect kila mtu anipende. Juu wenyewe hata pia mimi nisiwadanganye majamaa. Okay, hii nayo sijaisema lakini leo mtanisamea nasema hii. I don't wanna lie. Sio kila mtu mimi napenda. Sio kila mtu mimi napenda, hapo nitakuwa nimewadanganya kabisa, mtanisamea hapo. Juu roho yangu sio mawe itapenda kila kitu, ama sio maji itapenda kila kitu, ama sio food. So siwapendi nyinyi wote.
Mayouth, sasa unacheki mayouth. Kitu tunaweza ambia mayouth sahii. Boys penye huko kuna vitu mingi maybe zinaku unacheki, usijidharau. Ati oh sijui mama nani amesema nini, usijidharau msee. Hiyo step unajaribu kupiga hiyo ndogo. Iko fiti buda.
Hiyo ndio yako.
Hiyo ndio yako.
Yeah.
Ukijiheshimu pia wasee wengine watajaribu kuheshimu.
Kuheshimu.
Alafu pia usidharau wasee wengine. Usidharau mtu yoyote. Unacheki? Eh, we fanya yani hata na chokoch, we dishi hata na wewe chokoch. Fanya kitu yoyote, yani fiti msee. Usidharau msee yoyote. Utapata tu unapiga step yako inasonga.
Dogo dogo.
Inasonga, inasonga. Alafu tuishi tu vi clean yani. Unacheki? Usipate msee umchukulie advantage. Unacheki? Kama unaweza msaidia muokolee. Tena kama huwezi, we step tu.
Achana naye.
Hivyo unapatanga Pia God ameni.
Unapata rada ni safi.
Alafu tena muombe manze. Tuombe.
So
Make sure unapiga kwa sala 1 2 alafu
So hapo guys, tukihadisia, msitudharau juu tuko na hii nduthi. Mnadharau hii nduthi sana. Okay, actually mnadharau hii nduthi juu hamjui maana yake, mnaona ni kitu ya miguu mbili. Alafu mnaona mtu mwingine ako na gari, aujua mtu ako na gari aliyaikuwa na nduthi ndio afike kwa gari. So hata ukidharau hii nduthi, lakini mtu ako karibu na mimi venye anajua venye hii nduthi inatusaidia bro, I don't think anadharau hii nduthi. Inatusaidia. We stage yenye tukomo, kiwango yenye tukomo, inatusaidia. You can see all the way from Kakamega hadi place tuko hapa. Hii nduthi ndio imetuleta, hatujalipa transport. So why should we hate the bike? Kitu najaribu kusema ni always penda kitu uko nayo. Usikuwe mtu wa tamaa sana. Ikifika ni time ya gari bro, and let me make a promise. Just give me a short period of time. Nitakuja hapa na nitawaambia ndio hii. Ni muda, ni muda. Hizi vitu huenda na muda. Mimi okay, actually sikuwa na baiskeli, kajipata tu nimenunua bike. Una get? Sikuwa nimeandikwa kazi mahali, hapana, ilikuwa tu hustle hustle kidogo kidogo, nikanunua bike. So you guys just give me time. Just give me time. I'll prove. I'll prove what I'm saying, like kenye nawaambia ni ukweli. Kitu nasema usikuwe na tamaa. Tamaa ni mbaya. Usitake kitu yenye huwezi fikia. Usijiweke kwa hiyo level yenye si yako whereby unajaribu kupretend to be huyo na wewe si huyo. Una brag, unajihype sana na you have nothing. Why do that? You have nothing. I know I have nothing, but sasa I'm bragging with what I have. Actually me, I don't brag. What I normally do, I say it out or I do it. Ama nafanya. Lakini kubrag, ati nimekuja naanza kubrag, ona hii tisho yangu ni ngori kuliko hii yako nini. Yo guys, that's not the thing. That's not the thing, man. Ama unaonaje?
Shida yako simple. Alafu pia wewe, yani wewe jaribu kujiprove pia wewe. Period fulani, time fulani, hii muda na hizi miezi, hii mwaka nitakuwa nimefanyako nini. Alafu unaiweka kwa akili, alafu pia unajaribu kuifanya. Usikae tu, usi relax useme ati kitu itakama, haiwezi kama kama umetulia.
Lazima ujitume, alafu ndio ikam.
Lazima ujitume kiasi na God mbele. Alafu kila kitu itakuwa
Itakuwa fiti. Okay, kitu ingine nasemanga, do what is possible. So hivyo ndio kila kitu iko, na kumbuka tu the thing ni mimi ukiniona kitu ya kwanza inakuja, inafaa ikuje kwa hiyo akili yako vile unafikiria venye unanicharge na kila kitu nafanya. Kumbuka huyu jamaa anafanya what is possible ku avoid ama kujaribu kuepa poverty. You know guys, I'm still young, but nikijaribu kuambia vitu mimi nafanya, at some point unaweza nihurumia, unaweza kaa chini kiasi unihurumie. Saa zingine useme ah, hizo ni vitu zenye wewe mwenyewe umeamua kujipea. Manze, kitu mimi naweza kuambia kwanza. Okay, sitasema hiyo. Nikisema hiyo mtasema na brag, na nimesema mi I don't brag. So kitu nafaa mjue, we have families. Kuna mandugu zetu wanatufuata huku nyuma, some of us tuko wana depend, tuwasaidie kidogo. They are brothers and sisters, you just have to help them. You, they are your brothers. So ukiniona unanicharge nini? Unataka nikupee kitu sina, my friend? Hey, hiyo noma. Then the last statement of mine is that manze, if umekosa mahali, kama umekosea mtu, jifunze kurudi chini, kuomba msamaha, mwambie pole, I'm sorry. Si ati umekosea msee alafu sasa unataka uchange statement. Manze, hiyo ni bad, hiyo ni mbaya. Change, kuja tu mwambie iko hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi, dada ikakuwa safi. Usikuwe mnini kama hakuna. So guys, manze mtilie maanani.
Alafu tena mayouth, unacheki sahii mayouth wengi hawajui kusolve vitu. Siku hizi unapata msee amedunga hata mwingine daga, msee amepiga mwingine vibaya, unacheki.
Mbaya buda.
Alafu unapata hata magang, unacheki, kuna hii gang, kuna hii gang, wametarget msee fulani, wanakuja wanamfanya kitu mbaya, unacheki, si fiti.
Hiyo ni mbaya actually buda.
Sasa kuwa tu ishi tu, kuwa tu humble, umecheki. Kama msee amekudori, kuna vile mnaweza patana mjibo, hiyo maneno iishe.
Mjibonge.
Sasa imagine umetoa mwenzako
Life yake.
Life yake. Wewe umeenda jela. Umekaa huko pia umeharibu life yako. Si fiti. Pole pole tu, pole pole tu pia kabla ufanye shit yoyote, unafikiria kwanza ndio Ndio ufanye.
ufanye.
Alafu tena mayouth bado ni ya mayouth. Unacheki? Peer pressure jo.
Ni mbaya.
Na peer pressure inasumbua. Usipigie bagi juu nani anapigianga, wewe pigia tu skinny zako.
Yako.
Usipigie skinny juu huyu msee mwingine anapigianga sijui nini.
Exact.
We maintain mashot zako ni hivyo hivyo tu man.
Na maisha ikisonga dogo dogo.
Kula tu urefu ya kamba yako. Utapata sagodi ameingilia. Hivyo hivyo.
Kila kitu imerun fit.
Alafu tena msisahau kama uko na ndugu mdogo anahitaji usaidizi, mokoro, mzae, msee yeyote, mshikilie tu mkono kama uko na uwezo wa kumshikilia. Kama uko na beshte yako yoyote, unacheki. Hivyo ndio inafaa tukae sahi kama mayouth.
Tukae kibrohood.
Tukae kibro, unacheki. Wivu tena, wivu ni mbaya.
Exactly.
Wivu ni shuksha. Wivu si fiti.
Wazi. Okay, before this, kitu naweza sema ingine. Umeachana na mrembo, unamdunga kisu. Hizi vitu zimekuwa zikihappen by the way. Ati mnaachana unamdunga kisu ana dedi, ama unaenda huko hivyo unajiua. My friend, what the fuck? Wewe ni mdogo sana kufanya vitu za ufala kaa hizo mazee. Umeachana na mtu, kaa chini, heal, unajicompose mwenyewe, rada itakuwa safi, vitu zitaenda fiti na kila kitu itakuwa fine. Majamaa, it's your boy again, kama mna watch hii, hebu mpige subscribe and we gonna appreciate for that.